الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu za mustalahul hadith katika kitabu Taisiru Mustalahil Hadith بقلم الدكتور محمود الطحاني وفقه الله. Na leo biauni Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika الباب الأول. قال المصنف وفقه الله: الباب الأول الخبر، وفيه ثلاثة فصول. الفصل الأول تقسيم الخبر بالنسبة لوصوله إلينا، وفيه مبحثان. الفصل الثاني تقسيمات خبر الآحاد، وفيه مبحثان. الفصل الثالث خبر الآحاد المشترك بين المقبول والمردود، وفيه مبحثان. Mlango wa kwanza unazungumzia kuhusiana na al-khabar, na tulisema al-khabar na tukataja maana zake, tukasema ni muradif lilhadith, kwa maana khabar ni muradif wa alhadith, au wengine wakasema khabar a'ammu min alhadith, a'ammu min alhadith, kama tulivyokwisha kuona. Kwa hiyo alkhabar kwa maana nakusudia alhadith. Wa fihi thalathatu fusul, ndani yake kuna fusul tatu, ndani yake kuna fusul tatu. Alfaslu alawwal, faslu ya kwanza, taqsimu alkhabar binisbati liwusulihi ilaina, vigawanyo vya khabar kwa maana vigawanyo vya hadithi kwa kuzingatia kule kutufikia kwake sisi, liusulihi ilaina, kule kutufikia kwake sisi. Imegawanyika na inagawanywa pia khabar kulingana na namna gani habari zinatufikia sisi. Kuna vigawanyo, wafihi mabhathan, na katika hilo kuna mabhath mbili. Alfaslu athani taqsimatu khabar alahad, kismu cha pili ni vigawanyo vya khabar alahad, wa fihi mabhathan, na ndani yake pia kuna mabhath mbili. Alfaslu athalith, na fasli ya tatu, khabar alahad almushtarik baina almaqbul walmardud. Fasli ya tatu ni khabar alahad almushtarik baina almaqbul walmardud, ni yenye kushirikiana baina ya kukubaliwa na kurejeshwa. Wa fihi mabhathan, na ndani yake pia kuna mabhathi mbili.
Na hizo zote atakuja kuzifafanua al-musannif rahmatullahi wafaqahu Allah. الفصل الأول تقسيم الخبر بالنسبة لوصوله إلينا. تقسيم الخبر بالنسبة لوصوله إلينا، vigawanyo vya hadithi kulingana na kule kutufikia kwake sisi, kulingana na vile zinavyofika kwetu sisi. Wafihi mabhathan, na ndani yake kuna mabhathi mbili. Almabhathu alawwal alkhabaru almutawatir, walmabhathu athani khabaru alahad. Kwa maana vigawanyo vya hadithi binisbati liusulihi ilaina, kwa kuzingatia kule kutufikia kwetu sisi au kufika kwetu sisi au kutufikia sisi, habari zinagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna khabaru almutawatir wa khabaru alahad. Qala alfaslu alawwal taqsimu alkhabar binisbati liusulihi ilaina. Fasli ya kwanza inaelezea kuhusiana na vigawanyo vya khabar, kwa maana vigawanyo vya hadithi kwa kuzingatia kule kutufikia kwake sisi. Asema tamhid, yanqasimu al-khabar binisbati liusulihi ilaina ila qismain. Anasema hadithi zinagawanyika kwa kuzingatia kule kutufikia sisi au kufika kwake kwetu sisi kwenye vigawanyo viwili. Fa in kana lahu turuqun ghayru mahsuratin bi'adadin mu'ayyan fahuwa almutawatir. Fa in kana lahu turuqun, ikiwa hiyo hadithi ni ikiwa ina njia. Fa in kana lahu turuqun, ikiwa ina njia ghaira mahsuratin. Fa in kana lahu turuqun, ikiwa ina njia ghairu mahsuratin bi'adadin muayyan, ghairu mahsuratin bi'adadin muayyan, ikawa njia hiyo haikufungwa na idadi maalum. Fa in kana lahu turuqun, ikiwa ni yenye njia, kwa maana hiyo khabar, ghairu mahsuratin bi'adadin muayyan, si yenye kufungwa na idadi maalumu, fa huwa almutawatir, hiyo itaitwa kuwa ni mutawatir, itaitwa khabaru almutawatir. Wa in kana lahu turuqun mahsura bi'adadin muayyan, na ikiwa ina njia iliyofungwa kwa idadi maalum, fa huwa al-ahad, habari hiyo itaitwa al-ahad. Walikulli minhuma aqsamun wa tafasil, na kila vigawanyo viwili hivyo na kila kimoja miongoni mwa viwili hivyo kuna vigawanyo na upambanuzi. Anasema wafaqahu Allah, saadhkuruha wa ubassituha insha Allah taala, kwa maana nitazitaja na nitazipambanua akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, bimabhathaini, kwa kupitia mabhathi mbili. Wahuma nazo, almabhathu alawwal, mabhathi ya kwanza ni alkhabaru almutawatir. Alkhabaru almutawatir, taarifu ya alkhabaru almutawatir. Anasema alkhabaru almutawatir lughatan huwa ismu fa'il. Kwanza mutawatir ni ismu fa'il mushtaqun min at-tawatur, ni ismu fa'il maana yake ni jina la mtenda, mushtaqun min at-tawatur, ambayo inatokana na neno at-tawatur ay at-tatabu'. Maana at-tawatur maana yake at-tatabu', kufuatana, maana yake ni kufuatana. Taqulu tawatara al-matar, katika lugha ya Kiarabu panasemwa tawatara al-matar ay tatabaa nuzuluhu, kwa maana kumefuatana kule kuteremka kwake ile mvua. Wanasema tawatara al-matar ay tatabaa nuzuluhu, kumefuatana kule kuteremka kwake. Wastilahan, na almutawatir kwa istilahi ya watu wa hadithi, ma rawahu adadun kathirun tahilu al'adatu tawatu'ahum ala alkadhib.
Ma rawahu adadun kathir, ni ile hadithi ambayo imepokelewa na idadi ya watu wengi. Ma rawahu adadun kathir, ni ile hadithi ambayo imepokelewa na idadi ya watu wengi. Tahilu al-ada tawatu'ahum ala al-kadhib, kwa maana inashindwa tahilu al-ada, inashindwa ile desturi, inashindwa ile desturi tawatu'ahum ala al-kadhib, kuwafikiana katika au kuwafikiana juu ya uongo. Yani kidesturi, kutokana na wingi wao, desturi inashindwa kueleza kwamba yawezekana hawa wakawa wamewafikiana katika uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu wengi ambao waliopokea. Kwa marawahu adadun kathir, ni ile hadithi ambayo wamepokea watu wengi. Tahilul ada, kwa maana ada, desturi inashindwa tawatu'ahum ala alkadhib, tawatu'ahum ala alkadhib, kuwahukumu kwamba wamewafikiana juu ya uongo. Sharh at-ta'rif wa ma'na at-ta'rif, kwa maana ya ta'rif ya المتواتر، أن المتواتر هو الحديث أو الخبر الذي يرويه في كل طبقة من طبقات سنده رواة كثيرون. أنا سمع حقيقة المتواتر هو الحديث أو الخبر، ni hadithi au ni khabar alladhi yarwihi fi kulli tabaqatin min tabaqati sanadihi, ambayo yarwihi fi kulli tabaqatin, wanaipokea hadithi hiyo katika kila tabaqa, katika kila tabaqa. Tukisema tabaqa ni zile stage za wapokezi. Kuna tabaqatu sahaba, kuna tabaqatu at-tabi'in, kuna tabaqatu atba'i at-tabi'in, kuna tabaqatu al-a'imma. Kwa hiyo wapokezi wako katika tabaqa, yani wako katika stage. Kwa wanasema al-mutawatir huwa al-hadith au al-khabar, ni hadithi au khabar alladhi yarwihi fi kulli tabaqati, ambayo anapokea katika kila tabaqa min tabaqati sanadi, katika zile tabaqa za sanadi yake, ruwatun kathirun, huwa wanapokea wapokezi waliokuwa wengi. Yahkumu al-aqlu 'adatan biistihalati an yakuna ulaika ar-ruwat qad ittafaqu ala ikhtilaqi hadha al-khabar. Anasema yahkumu al-aqlu 'adatan, akili na hukumu kidesturi, kidesturi akili huwa ina hukumu biistihala, kwa kutokuwezekana, an yakuna ulaika ar-ruwat, wawe hao wapokezi, qad ittafaqu ala ikhtilaq al-kadhib au ala ikhtilaq hadha al-khabar, kwamba wamewafikiana juu ya kutunga hii habari. Kwa maana inakuwa yahkumu al-aqlu adatan, kiada akili inakuwa ina hukumu biistihalati an yakuna ulaika arruwat qad ittafaqu ala ikhtilaq hadha al-khabar, kwamba haiwezekani, yani akili na hukumu kiada kwamba haiwezekani an yakuna ulaika arruwat, wawe wale wapokezi qad ittafaqu ala ikhtilaqi hadha al-khabar, kwamba wamewafikiana juu ya kuizusha hii khabar au kuitunga hii khabar. Qala shurutuhu, masharti ya almutawatir yatabayanu min sharhi at-ta'rif, panabainika kupitia sharhu ya ta'rif, kwa maana ta'rif ya almutawatir, kwa maana ta'rif ya almutawatir, anna at-tawatura la yatahaqqaq fi al-khabar illa bi shurut arba'a, kwamba tawatur haipatikani katika khabar, yani katika hadithi, isipokuwa Kwa masharti manne. Hadithi haiwezi kuwa ni mutawatir isipokuwa kwa masharti manne. Wahia, sharti la kwanza, an yarwiyahu adadun kathir, an yarwiyahu adadun kathir, hiyo wameipokea hadithi hiyo idadi kubwa, hiyo wameipokea hadithi hiyo idadi kubwa ya wapokezi. Waqad ikhtulifa fi aqalli al-kathra, na wakatofautiana wanawachuoni juu ya uchache, juu ya uchache, fi aqalli al-kathra ala aqwal, wametofautiana juu ya uchache au wametofautiana katika ule uchache, ala aqwal, fi aqalli al-kathra, manake uchache wa wingi, sio? Waqad ikhtulifa, na kwa hakika wamehtilafiana, fi aqalli al-kathra, ule uchache wa wingi. Kwa maana tumesema hadithi hii lazima imepokewa na watu wengi. Sasa ule kiwango cha mwanzo cha hiyo watu wengi ndio tunasema aqallu al-kathra. Kuna kauli nyingi, lakini al-mukhtaru annahu 10 ashkhas, al-mukhtar annahu 10 ashkhas, kauli iliyochaguliwa na almuhaddithun kwamba ni wawe watu 10, wawe watu 10. Kwa hiyo ukishakuwa waliopokea ni watu 10 katika tabaka moja, nakusudia katika tabaka moja, maana yake katika masahaba wao wamepokea masahaba 10, na katika at-tabi'in mathalan kuwe kuna at-tabi'ina 10 au zaidi ya 10, sawa, na wahakadha. Kwa hiyo ikiwa katika hali kama hiyo, hadithi hiyo itakuwa ni mutawatir. Kwa hiyo ni moja kati ya masharti ya almutawatir. Ba an tujada hadhihi alkathra fi jami'i tabaqat as-sanad, kwa maana upatikane huu wingi, an tujada hadhihi alkathra, upatikane huu wingi fi jami'i tabaqat as-sanad, katika tabaka zote za sanad, katika tabaka zote za sanad. Maana yake tukianza katika tabaka ya as-sahaba, kwa maana wao wamefikia masahaba 10 na zaidi, yani isipungue idadi ya watu 10 katika masahaba. Kadhalika katika tabaka ya at-tabi'in hivyo hivyo, kadhalika katika tabaka ya atba'i at-tabi'in iwe hivyo hivyo. Kwa sharti la pili, an tujada hadhihi al-kathra fi jami'i tabaqati as-sanad. Jim, an tuhila al-'ada tawatu'ahum 'ala al-kadhib. An tuhila al-'ada, kwa maana desturi ishindwe desturi kuhukumu tawatu'ahum 'ala al-kadhib, kule kuafikiana kwao juu ya uongo. Kwa maana hali ya kawaida, kwa maana desturi ya kawaida ishindwe kuhukumu, sababu haiwezekani kwamba watu hawa wote 10 wawe wameitunga hii hadithi. Kwa kutokana na ule wingi wao, ile ada inahukumu moja kwa moja kwamba hawa hawawezi kuwafikiana katika uongo. Kwa antuhila al-ada, ishindwe ile ada, tawatu'ahum ala al-kadhib, kuwahukumu kwamba wamewafikiana juu ya uongo. Adal an yakuna mustanadu khabarihim alhissa, an yakuna mustanadu khabarihim alhissa, yawe mategemezi ya khabari yao ni alhissa, ay shay'un mahsus, ni kitu ambacho kinafahamika kupitia hawas, kupitia viungo vya hisia. Ayakuna mustanadu khabariha alhis, iwe ile habari yake au mwegemezo wa habari yake imeegemezwa kwenye jambo ambalo ni alhis, jambo ambalo mahsus kwa maana linafahamika jambo hilo kwa kupitia zile nyenzo ambazo mwanadamu anatumia katika kuhisi. Kwa ayakuna mustanadu khabarihim, yao yale mategemeo ya habari yake alhisu, ay fi amrin Mahsus, kwa maana yametegemea kwenye jambo ambalo mahsus. Akasema ka qaulihim sami'na, kama kauli yao akisema sami'na, tulisikia, sami'na, au ra'aina, tumemsikia, au ra'aina, au tumemuona, au lamasna, au tumeshika. Kwa maana vitu hivi vyote habari yake ni alhis, sawa, kwa maana inafahamika kupitia zile hawas alkhamsa, kupitia vile viungo vitano vya hisia. Kwa maana sami'na, tumesikia kupitia masikio, au raaina, tumeona kwa macho, au lamasna, tumegusa kwa mkono. Kwa hiyo katika hadithi ambazo ndani yake kuna kauli kama hizi, ndio mara nyingi zinakuwa hadithi ambazo ni mutawatir, ayakuna mustanadu khabariha alhis, yawe mategemezi ya ile habari yao kwenye jambo ambalo mahsus, jambo ambalo linafahamika kupitia hawas alkhamsa. Ama in kana mustanadu khabarihim alaqla, ama ikiwa mategemezi ya habari yao ni akili, qalqaul bihuduth alalam mathalan, kama kauli ya kusema kuzuka kwa ulimwengu, kwa maana ulimwengu umezuka wenyewe, kwa maana kauli hii mustanad wake umeegemezwa kwenye akli, umeegemezwa kwenye akli. Kwa fala yusamma alkhabaru hina idhin mutawatiran, ikiwa mustanad wa hiyo khabar umeegemezwa kwenye akli na sio kwenye jambo ambalo mahsus, basi fala yusamma alkhabaru hina idhin mutawatiran, khabari haitoitwa kuwa ni mutawatir, khabari haitoitwa kuwa ni mutawatir. Qala hukmuhu, hukmu ya khabari ambayo ni mutawatir. Almutawatir yufidu alilma ad-daruri, yufidu alilma ad-daruriyya. Hadithi ambayo ni mutawatir inafidisha elimu ya ulazima, elimu ad-daruriyya, elimu ya ulazima, ay al-ilma al-yaqiniyya, kwa maana ilmu ya yakini, alladhi yattaru al-insan ila at-tasdiq bihi tasdiqan jaziman, ilmu ambayo inamlazimisha mwanadamu ila tasdiq bihi, kuisadikisha elimu hiyo, tasdiqan jaziman, usadikisho wa kukata moja kwa moja. Kama yushahidu al-amra binafsi, kama yushahidu al-amra binafsi, kama yule ambaye amelishuhudia jambo yeye mwenyewe. Fa innahu la yataraddadu fi tasdiqi, mtu huyo hata sita sita katika kule kulisadikisha kwake jambo hilo. Fakadhalika al-khabaru al-mutawatir, kadhalika khabari ambayo ilikuwa ni mutawatir. Lidhalika kana al-mutawatir kulluhu maqbula, kwa ajili hii zikawa mutawatir zote ni zenye kukubaliwa, kwa maana khabaru al-mutawatir zote ni zenye kukubaliwa. Wala hajata ila al-bahthi an ahwali ruwati, wala hakuna haja ya kuwapekua au hakuna haja ya kupekua zile hali za wale wapokezi wake. Qala wafaqahu Allah, aqsam, vigawanyo vya hadithi ambayo ni almutawatir. Yanqasimu alkhabaru almutawatir ila qismain, khabaru almutawatir inagawanyika katika vigawanyo viwili, huma lafdhiyun wa ma'nawiyyun. Kuna mutawatirun almutawatir al-lafdhi na kuna almutawatir al-ma'nawi. Falmutawatir al-lafdhi huwa ma tawatara lafdhuhu wa ma'nahu, hadithi ambayo almutawatir al-lafdhi kwa maana tamko lake linakuwa ni mutawatir, ni mutawatir kimatamko. Huwa ma tawatara lafdhuhu, ni ile hadithi ambayo tamko lake limekuwa ni tawatur, tamko lake limekuwa ni tawatur. Wa maanahu kadhalika, na maana yake pia imekuwa ni Imekuwa na tawatur. Si sema tawatur tunafahamiana, kwa maana imepokelewa na watu waliokuwa wengi ambao kidesturi ni muhali watu hao kuwafikiana katika uongo. Mithlu hadith, mfano hadithi man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man kadhaba alayya, yoyote atakayenizulia uongo, mutaammidan, kwa makusudi, falyatabawwa maq'adahu minan nar, basi falyatabawwa maq'adahu, ayaandae makalio yake, minan nar, kukalia katika moto. Rawahu bid'atun wa sab'una sahabiyan, rawahu bid'atun wa sab'una sahabiyan. Hadithi hiyo imepokewa na masahaba 70 na kitu, imepokewa na masahaba 70 na kitu, kwa maana ni hadithi mutawatir. Thumma istamarrat hadhihi alkathra, kisha huu wingi ukaendelea, bal zadat, bali ukaongezeka, fi baqi tabaqati sanad, katika tabaka za sanadi ya hadithi hii, katika tabaka nyingine za sanadi yake. Kwa hadithi kama hii inaitwa kuwa ni almutawatiru al-lafdhi, almutawatiru al-lafdhi, wa huwa ma tawatara lafdhuhu wa ma'nahu. Naam, athani almutawatir alma'nawi, ya pili ni mutawatir kimaana. Mutawatir kimaana. Hii ya kwanza mutawatir ya mutawatir lafdhi, kwa maana lile tamko lake hadithi ni mutawatir. Lakini hii aina ya pili ni almutawatir alma'nawi, huwa ma tawatara ma'nahu duna lafdhihi, ni ile hadithi ambayo maana yake imekuwa ni tawatur, sawa, imepokewa na wengi katika wapokezi, duna lafdhihi, lakini sio lile tamko lake, ni maana tu. Mithlu ahadithi raf'i al-yadaini fi du'a, mfano hadithi za kunyanyua mikono miwili katika kuomba dua. Faqad warada anhu sallallahu alayhi wasallam nahwu mi'ati hadithi, zimekuja kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kiasi cha hadithi 100. Kullu hadithi minha, kila hadithi miongoni mwa hadithi hizo, fihi, ndani yake kuna annahu rafa'a yadayhi fi du'a, kuna maelezo yanayosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alinyanyua mikono yake katika kuomba dua. Lakinaha fi qadaya mukhtalifan, lakini haya aliyafanya katika kadhia mbalimbali. Fa kullu qadiyatin minha, katika kila qadhiya miongoni mwa qadhiya hizo lam tatawatar, lam tatawatar, fa kullu qadiyatin minha lam tatawatar, katika kila qadhiya hazikupokelewa kwa tawatur. Katika kila qadhiya, yani zile hadithi zenyewe hazikupokelewa kwa tawatur. Walqadru almushtarak bainaha, lakini kiwango chenye kushirikiana baina hadithi zote hizo, wa huwa rafu inda ad-du'a, nayo ni jambo la kunyanyua mikono wakati wa dua. Kwa tawatara bi'ibara tawatara bi'tibari majmu'i turuq, kwa imekuwa ni hadithi imekuwa ni tawatur kwa kuzingatia mkusanyiko wa zile njia zake, kwa kuzingatia mkusanyiko wa njia zake. Kwa maana hadithi hizi zilizokuja kuzungumzia kuhusiana na rafu'ul yadaini fi du'a, kunyanyua mikono miwili katika dua, zimekuja hadithi nyingi katika kadhaya tofauti tofauti. Zile hadithi zilizokuja sio mutawatir, sawa, lakini lile jambo lililotajwa la kunyanyua mikono katika dua limepokewa na wapokezi wengi katika hadithi tofauti tofauti na katika matokeo tofauti tofauti na kadhaya tofauti tofauti. Kwa zikiunganishwa zile kadhaya na matokeo tofauti tofauti na wingi wa wale wapokezi waliopokea, Kwenye lile jambo la kunyanyua mikono, hadithi ile inakuwa ni mutawatiru alma'nawi, inakuwa ni mutawatiru alma'nawi, kwa maana ile maana, yani ile maana ya zile hadithi zinakuwa ni nini? Mutawatir, kwa sababu hadithi zote zinazungumzia kuhusiana na jambo la raf'ul yadaini fi du'a, kunyanyua mikono miwili katika kuomba dua. Sio fahamika hiyo eh? Tayib. Qala wujudu, kupatikana kwake. Wapi zinapatikana hadithi ambazo ni mutawatir? Anasema yujadu adadun la ba'sa bihi min al-ahadith al-mutawatira, zinapatikana kwa idadi isiyokuwa na ubaya katika hadithi ambazo ni mutawatir. Minha hadithu al-hawd, miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi zenye kuzungumzia haudhi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hadithu al-mashi ala al-khuffain, na hadithi za kupangusa juu ya khufu mbili pia ni katika hadithi ambazo ni mutawatir. Wa hadithu raf'i al-yadayn fi as-salat, na hadithi yenye kuzungumzia kunyanyua mikono miwili katika sala. Wa hadithu nadhara Allahu mra'an, na hadithi inayosema kwamba Allah mrehemu mtu, wa ghairuha, na zisizokuwa hizo, kathirun, zipo nyingi. Lakin law nadharna ila adadi ahadith al-ahad, lakini lau kama tutaangalia kwenye idadi ya hadithi al-ahad, lawajadna anna al-ahadith al-mutawatira, tutakuta kwamba hadithi zile ambazo ni mutawatir qalilatun jidda binisbatin ilaiha, ni hadithi chache mno kwa kuzingatia zile hadithi za ahad, yani mutawatir ziko chache ukizingatia au kwa kulinganisha hadithi ambazo ni ahad. Kwa maana tukizilinganisha na hadithi ahad, hadithi mutawatir ziko chache. Qala ashharu almusannafat fi, vitabu mashuhuri katika hadithi ambazo ni mutawatir. Laqad i'tana alulama bijam'i alahadith almutawatira, maulama wametoa kipaumbele kwenye jambo la kukusanya hadithi mutawatir, waja'alha fi musannafin mustaqil, na wakazijalia katika vitabu maalumu, liyashala ala at-talibi arrujua ilaiha, ili iwe ni wepesi juu ya mwanafunzi kurejea kwenye hadithi hizo. Famin tilka almusannafat, katika vitabu hivyo kitabu cha kwanza ni Al-Azharu al-Mutanathira fi al-Akhbar al-Mutawatira. Kwa maana ukitaka hadithi al-mutawatir unaweza kurejea katika kitabu hicho Al-Azharu al-Mutanathira fi al-Akhbar al-Mutawatira للإمام السيوطي، وهو مرتب على الأبواب، na hichi kimepangiliwa kwa milango, kimepangiliwa kwa milango. Athani Qatfu al-Azhar, kitabu cha pili ni Qatfu al-Azhar lisuyuti aidan, wa huwa talkhis lilkitab as-sabiq, nao ni ufupisho wa kitabu kilichotangulia. Kwa maana Qatfu al-Azhar ni ufupisho wa kitabu Al-Azhar al-Mutanathira fi al-Akhbari al-Mutawatira. Na kitabu cha tatu Nadhm al-Mutanathir fi al-Hadith al-Mutawatir li Muhammad ibn Ja'far al-Kattani, li Muhammad ibn Ja'far al-Kattani. Kwa maana ukirejea katika vitabu hivyo utakuta hadithi ambazo ni al-mutawatir. Qala waffaqahu Allah al-mabhath athani, mabhath ya pili khabaru al-ahad. Kwa tumetoka katika al-mutawatir tunaingia katika khabaru al-ahad. Taarifuhu, taarifu ya khabaru al-ahad lughatan, al-ahad jamu ahadi. Al-ahad ni wingi wa neno ahad, bimaana al-wahid, bimaana al-wahid, kwa maana ya mmoja. Wa khabaru al-wahid, na khabari ya mmoja, huwa ma yarwihi shakhsun wahid, Ni ile habari ambayo ameipokea mtu mmoja, ndio inaitwa kuwa ni khabaru alwahid. Khabaru alwahid huwa ma yarwihi shakhsun wahid, ile ambayo mtu mmoja tu ndiye amepokea. Istilahan, lakini kwa istilahi ya watu wa hadith, khabaru alahad huwa ma lam yajma' shurut almutawatir, huwa ma lam yajma' shurut almutawatir, ni ile ambayo haikukusanya masharti ya almutawatir. Hadithi ambayo haikukusanya masharti ya almutawatir, hadithi hiyo inakuwa ni ahad, hadithi hiyo inakuwa ni ahad. Na masharti ya mutawatir tumesema ni mangapi? Nani nakumbuka? Manne. Tumesema masharti ya mutawatir ni manne. Sharti la kwanza
يروي عدد كثير.
ayarwihi adadun kathir. Sharti la kwanza, barakallahu fik, ayarwihi adadun kathir, kwa maana wapokee wapokezi waliokuwa wengi. Sharti la pili,
هذه في جميع
an tujada hadhihi al-kathara fi jami' tabaqat as-sanad, an tujada hadhihi al-kathara fi jami' tabaqat as-sanad. الثالث
ويكون مستندا خبره أن
أن تحيل العادة تواطؤهم، أن تحيل العادة تواطؤهم على الكذب، أن تحيل العادة تواطؤهم على الكذب. والرابع
يكون
أن يكون مستند خبرهم الحسة، أن يكون مستند خبرهم الحسة. Hayo ndio masharti ya المتواتر. Kwa hiyo khabaru al-ahad huwa ma lam yajma' shurut al-mutawatir, ni ile hadithi ambayo haikukusanya yale masharti manne ya al-mutawatir. Hukmu yake khabaru al-ahad yufidu al-ilma an-nadhari, yufidu al-ilma an-nadhari ay al-ilma al-mutawaqqifa ala an-nadhari wal-istidlal, inafidisha ilmu ya kinadharia, inafidisha ilmu ya kinadharia kwa maana al-ilma al-mutawaqqifa ala an-nadhari wal-istidlal, ni elimu iliyosimama juu ya mtazamo na dalili, uliosimama juu ya mtazamo na kutafuta dalili. Hadha wa li khabar al-ahad taqsiman, wa li khabar al-ahad taqsiman. Khabar al-ahad na vigawanyo viwili, kullu taqsimin bi'tibar, na kila kigawanyo kinagawanywa kwa mazingatio maalum. Wasaadhkur hadhaini taqsimaini fi al-fasl ath-thani, natataja hivi vigawanyo viwili katika fasli ya pili. Qala waffaqahu Allah, al-fasl ath-thani taqsim khabar al-ahad, vigawanyo vya khabari ya ahad. Wa fihi mabhathan, na ndani yake kuna mabhath mbili. Al-mabhath al-awwal taqsim khabar al-ahad بالنسبة إلى عدد طرقه, kugawanya au vigawanyo vya khabar al-ahad kwa kuzingatia idadi ya njia zake, kwa kuzingatia idadi ya njia zake. المبحث الثاني تقسيم خبر الآحاد بالنسبة إلى قوته وضعفه. تقسيم خبر الآحاد، kugawanya khabar al-ahad بالنسبة إلى قوته وضعفه, kwa kuzingatia kule kuwa na nguvu kwake na kudhoofika kwake, kwa maana kwa kuzingatia usahihi na udhaifu. Qala al-mabhath al-awwal taqsimu khabar al-ahad بالنسبة إلى عدد طرقه, vigawanyo vya khabar al-ahad kwa kuzingatia idadi ya njia zake. Yuqassam khabar al-ahad بالنسبة إلى عدد طرقه إلى ثلاثة أقسام, hugawanya khabar al-ahad kwa kuzingatia idadi ya njia zake katika vigawanyo vitatu. Wahiya al-mashhur, والثاني العزيز، والثالث الغريب. Ya kwanza kuna khabari ambayo inaitwa al-mashhur, na ya pili inaitwa al-aziz, na ya tatu inaitwa al-gharib. Wa sa'atakallam ala kulli minha bimatlabin mustaqil, na tutazungumzia, anasema na tutazungumzia juu ya kila moja miongoni mwa hizo bimatlabin mustaqil, kwenye sehemu ile ambayo maalumu, kwenye sehemu yake maalum.
مبحث huko imeandikwa mabahith,
Mabhath huko imeandikwa matlab, ndio hiyo kwenye mabhath yake au matlab yake maalum.
maana moja.
Maana moja. Naam, المطلب na المبحث كلمة مترادفة. قال المطلب الأول المشهور، تعريفه لغة هو اسم مفعول، ni jina la mtendwa neno المشهور اسم مفعول على وزن مفعول، سواء مشهور على وزن مفعول kwa maana اسم مفعول. Min shahartu al-amra, inatokana na kitendo shahartu al-amra idha a'lantuhu wa adhartuhu. Unaposema katika lugha ya Kiarabu shahartu al-amra, idha a'lantuhu, pale nitakapokuwa nimelitangaza, wa adhartuhu, na nimelidhihirisha, ndio maana shahartu al-amra, kwa maana nimelitangaza jambo au nimelidhihirisha jambo. Wasumia bidhalika lidhuhurihi, na imeitwa hadithi hiyo kuwa ni almashhur kwa sababu ya kudhihiri kwake. Ama istilahan, ama kwa istilahi ya wanachuoni wa hadithi, ma rawahu thalathatun fa akthar, ni ile hadithi ambayo wameipokea watu watatu na zaidi, ni hadithi ambayo wamepokea watu watatu na zaidi, fi kulli tabaqatin, katika kila tabaqa, katika kila tabaqa. Ma lam yablugh hadd at-tawatur, muda wa kwamba haikufikia kile kiwango cha at-tawatur, kile kiwango cha at-tawatur ambacho tumesema ni watu wangapi? Aqallu al-kathra al-ashara, kwa maana isifikie wale watu 10. Ma lam yablugh hadd at-tawatur, muda wa kwamba haukufikia kile kiwango cha at-tawatur, kwa maana ni kuanzia watu watatu mpaka 9, yani wasifike 10. Wala yani annahu la budda min tawaffuri athalatha fi kulli tabaqa. Aliposema ma rawahu thalathatun fa akthar, hajakusudia almusannif annahu la budda min tawaffuri thalatha, kwamba lazima watimie watu wangapi? Watatu, fi kulli tabaqa. Hakuna ulazima huo. Hiyo ni faida haimo katika maelezo, hakuna ulazima huo. Fayumkin an yarwi thalatha min as-sahaba, inawezekana wapokee watatu kutoka kwa wapokee watatu katika masahaba ani nabii sallallahu alaihi wasallam, yani masahaba watatu wapokee kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma an haula'i thalatha, kisha kutoka kwa hawa masahaba watatu 30, sawa. Thumma an haula'i thalatha 30, kisha kutoka kwa hawa watatu masahaba watatu kwa kuna watu 30 ambao wamepokea. Thumma an 30 thalatha, kisha kutoka kwa wale 30 kukawa kuna watatu ambao wamepokea. Wa an thalatha 30 30 akharin, na kutoka kwa wale watatu kukawa kuna 30 wengine wamepokea. Wanasema wanawachuoni wa hadithi, fa fi hadhihi alhala, katika hali kama hii yakunu hadithan mashhuran fi tabaqatayn, hadithi ile itakuwa ni mashuhuri katika tabaqa mbili, itakuwa mashuhuri katika tabaqa mbili, tabaqatu as-sahaba ambao wamepokea ngapi? Watatu, Katika tabaka ya masahaba, na tabaka iliyofuata walipokea ngapi? 30, sio? Kisha baada ya 30 wakapokea watatu, ambao ni tabaka ya nani? Atba'u tabi'in. Kwa hiyo hadithi hii itakuwa yakunu hadithan mashhuran fi tabaqatayn, itakuwa ni mashuhuri katika tabaka mbili ambayo ni tabaqatu sahaba wa tabaqatu atba'i at-tabi'in. Kwa hadithi hii itakuwa ni mashhur. Sio fahamiana? Mithaluhu, mfano wake hadithi hiyo ni hadith inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ulama walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighayri 'ilmin fadhallu wa adallu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an, aika Allah subhanahu wa ta'ala hatoichukua elimu intiza'an, kwa kuinyakua, yantazi'uhu min suduri al-ulama, akainyakua kutoka kwenye vifua vya wanawazuoni. Mtu kwa maana akawa na elimu kisha Allah akainyakua akaiondosha. Allah hatoiondosha elimu katika namna kama hiyo. Walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama, lakini Allah ataiondosha elimu kwa kuwaondosha maulama, kwa kuondosha maulama. Wanasema kuna maana mbili, kwa kuondosha maulama kwa maana kuondosha akawadirikisha umauti, wakawa ni wenye kufariki, au akawaondosha maulama akawapondoa, baada ya kuwa leo alimu huyu amekuwa katika haki akawa katika batil. Sawa. Hata idha lam yubqi alima, na hilo litaendelea mpaka hapatabakishwa mwanawachuoni yoyote, kwa maana watabakia watu wajinga peke yao. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watu watawafanya wale wajinga kuwa ndio viongozi, kuwa ndio viongozi wa dini. Fasuilu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wataulizwa, faaftau bighairi ilmi, watatoa fatwa pasi na ilmu, kwa sababu ni wajinga, watatoa fatwa pasi na ilmu. Fadhallu wa adhallu, fadhallu, wao watapotea, wa adhallu ay wa adhallu nas, na wao watawapoteza watu wengine ambao waliotaka fatwa kutoka kwao. Kwa hiyo huo ni katika mfano wa hadithi ambazo ni al-mashhur, ni katika mfano wa hadithi ambazo ni al-mashhur. Katika vitabu vyenu pia wameweka kuna mukhattat asanid hadithi inna Allah la yaqbidu al-ilma intizaa, ameweka mukhattat, umeona amechora kama mukhattat mishare chini kabisa, wapo hamna la basi tunakunyima chini huku ameweka mukhattat asanid hadith inna Allah la yaqbidu al-ilma intizaa, la yaqbidu al-ilma intizaa. Hadithi hii ameisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba wanne. Masahaba wangapi? Wanne. Abdullah ibn Amr ibn al-As na Abu Huraira, kadhalika na Ziyad ibn Lubayt na Aisha radhiyallahu anhum aljami'. Kwa masahaba waliopokea hadithi hiyo ni wanne. Masahaba wanne ambao wamepokea hiyo wanne wamepokea hiyo hadithi. Na katika upande wa at-tabi'in wamepokea hadithi hiyo watatu. Sawa, wamepokea watatu. Wa kwanza ni Urwa, na wa pili Abu Salama, na watatu Salim ibn Abi al-Ju'd, na hawa watatu Urwa, Abu Salama na Salim ibn Abi al-Ja'd, ibn Abi al-Ja'd. Kwa hiyo wangapi?
Watatu katika tabaka ya at-tabi'in, sio? Katika tabaka ya at-tabi'in wangapi? Watatu. Usiangalie majina yaliyojirejea mara mbili, kwa sababu Urwa amepokea kwa Abdullah ibn Amr na Urwa huyo amepokea kwa Aisha, sawa? Na katika tabaka ya atba'u tabi'in kuna Hisham ibn Urwa ambaye amepokea kwa baba yake ambaye ni Urwa, sio? Na kuna Az-Zuhri, al-Imam Az-Zuhri, na kuna Al-Amash na Musa ibn Uqba. Kwa hiyo katika tabaka ya atba'u tabi'in wamepokea wangapi? Wanne, sio? Wamepokea wanne. Hivyo hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo hii ni hadithi, mfano wa hadithi ambayo ni mutawatir, hadithi mashhur, Allahu musta'an. Ni hadithi ambayo al-mashhur, katika kila tabaka yake kuna watu watatu au zaidi, kuna watu watatu au zaidi. Lakini mfano baada ya masahaba, tabaka hii ya masahaba ambao wamepokea wanne, ingelitokea tabaka ya at-tabi'in wamepokea 15, halafu ikaja tabaka ya atba'u tabi'in wakapokea watu wanne, ingelikuwa ni mashuhur?
Bado tunabaki kwa
Bado inabaki kuwa mashuhur. Kwa nini? Kwa nini?
inafanana hii ya mwanzo kusema watatu 30, halafu
Kwa sababu tunasema sharti la budda, kwa maana la yani almusannif rahimahullah au waffaqahu Allah annahu la budda min tawaffur thalatha, hamaanishi kwamba lazima watimie watu watatu fi kulli tabaqa, sawa? Kwa maana tabaka moja inaweza ikawa na watu watatu, tabaka nyingine ikazidi, sawa, ikafikia hata idadi ya mashhur, tabaka nyingine ikawa watatu, bado hiyo itazingatiwa kuwa ni al-mashhur, itazingatiwa kuwa ni al-mashhur. Qala fa hadha al-hadith rawahu thalatha, hadithi hii wamepokea watu watatu. Tumalize. Fa hadha al-hadith rawahu thalatha fa akthar, hadithi hii wamepokea watu watatu na zaidi, fi kulli tabaqa min tabaqati isnadi, katika kila tabaka katika tabakati za isnadi yake. Fabinaan ala dhalik, kwa kujengea juu ya hilo, yusamma hadha alhadith bilmashhur, hadithi hii inaitwa kuwa ni almashhur. Naam, naqifu huna ila ba'da al-adhan. Naam. Pia kuna hadithi ambayo ni almustafid. Almustafid lughatan ismu fa'il, ni ismu fa'il. Almustafid ni jina la mtenda. Min istafadha, inatokana na kitendo istafadha. Istafadha manake kimetapakaa. Mushtaqun min fadha alma, inatokana na fadha alma, kwa maana yametapakaa maji. Wasumia bidhalika lintisharih, na imeitwa kwa jina hilo lintisharih, kwa kule kuenea kwake. Istilahan, ama hadithi almustafid kwa istilahi ya wanawachuoni wa hadithi, ukhtulifa fi ta'rifi, wametofautiana wanawachuoni wa hadithi fi ta'rifi, katika taarifu yake, ala thalathati aqwali, juu ya kauli tatu. Wahiya, nazo kauli hizo, huwa muradifun lilmashhur. Kauli ya kwanza wanasema almustafid ni muradif wa almashhur, ni muradif wa almashhur, kwa maana ni yenye kufanana na mashhur. Muradifun lilmashhur ni yenye kufanana na hadithi ambayo ni mashhur. Ay inna almustafidha nafsu almashhur, maana yake kwamba hadithi almustafid ndio hiyo hadithi almashhur.
Kwa hiyo ukiona almustafid wala usipate tabu kwamba jua hiyo ni hadithi mashhur. Wa hadha huwa qawlu ba'd almuhaddithin, na hiyo ni kauli ya baadhi ya wanaochuoni wa hadithi. Baadhi ya wanaochuoni wa hadithi wanasema inna almustafidha nafsu almashhur. Alqawlu athani, qawli ya pili, huwa akhassu minhu, ay akhassu min almashhur, hiyo ni makhsusi kuliko mashhur, ni makhsusi kuliko mashhur, li'annahu yushtaratu fil mustafid an yastawi tarafa isnadihi, kwa sababu panaikiwa sharti katika hadithi ambayo ni almustafid an yastawi tarafa isnadihi, ziwe sawa zile pande mbili za isnadi yake, ay fi ibtidaihi wa intihai, panakusudiwa katika pande mbili, ayastawi, ziwe sawa sawa, tarafa isnadi, pande mbili za isnadi yake, kwa maana fi ibtidaihi wa intihai, kwa maana mwanzo na mwisho uwe sawa sawa. Ikiwa mwanzo na mwisho utakuwa sawa sawa, hiyo itakuwa ni nini? Almustafid. Sawa, itaitwa almustafid. Mfano katika tabaka ya as-sahaba kuna masahaba watatu, sawa, na katika tabaka ya atba'u tabi'in kuna watu watatu. Kwa hiyo tunasema katika pande mbili, ayastawi tarafa isnadi, pande mbili za isnadi yake, kwa maana fi ibtidaihi wa intihai, yani mwanzo wake na mwisho wake kume nini? Kumekuwa istawa, yani kumekuwa sawa sawa, kumekuwa sawa sawa. Kwa hiyo hadithi ikiwa katika hali kama hiyo inakuwa ni mashuhuri, lakini inapewa jina jingine ambalo ni almustafid. Kwa ile hadithi iwe ni mustafid, maana yake zile pande zake mbili ziwe sawa sawa, pande zake mbili ziwe sawa, kwa maana tabaka moja iwe sawa na tabaka nyingine, hiyo itaitwa ni mustafid, pamoja kuwa ni mashuhuri, kwa maana inapata jina jingine kwa sifa hiyo tu, kwa ile sifa ya kwamba ayastawi tarafa isnadi, sawa, kule kulingana zile pande mbili za isnadi yake. Wala yushtaratu dhalika fil mashhur, wala hapawekewi sharti wala yushtaratu dhalika, wala haliwekwi sharti hilo fil mashhur, katika hadithi ambayo ni almashhur. Kwa almashhur hakuna sharti hilo kwamba ayastawi tarafa isnadi, sawa sawa sawa, kukiwa kuna istiwa fi tarafa isnadihi au kukiwa hakuna istiwa. Athalith huwa a'ammu minhu, kauli ya tatu kwamba ni almustafid ni yenye kuenea zaidi kuliko mashhur, ay huwa aksu alqawli athani, ni kinyume cha kauli ya pili, ni kinyume cha kauli ya pili. Kauli ya pili ambayo inasema an yastawi tarafa isnadi, kwa maana pande zake mbili ziwe sawa sawa. Hii kauli ya tatu kwa maana sawa sawa zikiwa sawa au zisiwe sawa sawa, itakuwa ni kwa maana an yastawi fi ay tarafi min atrafi isnadi, sawa, ziwe sawa katika pande yoyote, si lazima iwe mwanzo na mwisho, si lazima ziwe pande mbili, sawa. Ndio maana aam, kwa maana inaweza ikawa fi ibtidaihi wa fi wasatihi wa intihaihi ikawa sawa sawa sawa, hiyo itakuwa ni almustafid. Kwa maana katika tabaka mathalan ya masahaba tukapata masahaba watatu, na katika tabaka ya at-tabi'in tukapata watatu, na tabaka ya atba'u tabi'in tukapata watatu. Nasema hii pia ni mustafid, sawa, pia itaitwa mustafid. Si lazima iwe katika zile tarafa isnadi, si lazima ziwe ayastawi tarafa isnadi, iwe katika inalingana kwenye pande mbili za isnadi yake. Kwa maana hata ikiwa mwanzo, katikati na mwisho, yani watu wamefanana katika zile tabaka zake, hiyo pia itahesabika kuwa ni almustafid.
Almashhuru ghairu alistilahi, kuna hadithi ambazo ni mashhur lakini sio kwa istilahi ya watu wa hadithi, sio kwa istilahi ya watu wa hadithi. Wayuqsadu bihi mashtahara ala al-alsina, na hapa panakusudia zile hadithi ambazo zimekuwa mashuhuri kwenye ndimi za watu, min ghairi shurutin tu'tabar, pasi na masharti yenye kuzingatiwa katika masharti ya mashuhuri. Fayashmulu ma lahu isnadun wahidun, kwa maana itakusanya hapo inakusanya ile hadithi ambayo ina isnadi moja, sawa, ina isnadi moja, au ma lahu aktharu min isnadi, au ile ambayo ina isnadi zaidi ya moja, au ma la yujadu lahu isnadun aslan, au ile ambayo haina isnadi kabisa, sawa, pia itaingia, kwa sababu hiyo itakuwa ni almashhuru ghairu istilahi, ni mashuhuri ambayo si kwa istilahi ya wanawachuoni, kwa maana panakusudiwa zile hadithi ambazo mashhur ala alsinati nnas, zile ambazo mashuhuri katika ndimi za watu. Qala anwa'u almashhuri ghair istilahi, aina za hadithi mashuhuri ambazo hazipo katika istilahi. Lahu anwa'un kathira, ziko aina nyingi. Ashharuha, zilizokuwa mashuhuri zake, mashhurun baina ahli alhadithi khasatan, kuna hadithi ambazo ni mashhur baina ya watu wa hadithi. Wa mithaluhu hadithu Anas, na mfano wake ni hadithi ya Anas ibn Malik, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qanata shahran, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunuti kwa muda wa mwezi mzima, baada rukui, baada ya kurukuu, yad'u ala ri'lin wa dhakwan, akiwaombea maangamizi makabila haya mawili, Ri'lin na Dhakwan, Ri'lin na Dhakwan. Kwa hadithi hiyo ni mashuhur baina ahli alhadith khasatan, lakini mashhur ghairu alistilahi. Ya pili ni mashuhur baina ahli alhadith wal ulama wal awam, ni hadithi ambayo mashuhur baina ya watu wa hadithi na maulama pamoja na maawam, awam pamoja na awam wal awam pamoja na awam, awamu nas. Mithalu almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, mfano hadithi hii, almuslim, muislamu wa kweli, man salima almuslimun ni yule ambaye waislamu wamesalimika, min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Kwa hadithi hii ni mashhur baina ahli alhadith wal ulama wal awam. Kadhalika pia kuna mashhur baina alfuqaha, hadithi ambayo ni mashuhuri baina wanawachuoni wa fiqh. Mithaluhu hadithu abghadhu alhalali ila Allah at-talaq, abghadhu alhalali ila Allah at-talaq, mashhur baina wanawachuoni wa fiqh. Hadithi inayosema halali yenye kuchukiza kwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni at-talaq, ni at-talaq. Wal hadith sahahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa aqarrahu adh-Dhahabi, lakin bilafdhi ma ahalla Allah shay'an abghadha ilayhi min at-talaq, kwamba Allah hakuhalalisha kitu ambacho anakichukia zaidi kuliko talaka. Hii ametaja Imam al-Hakim katika Mustadrak wake katika kitabu Talaq. Naam, ya nne ni mashhur baina al-usuliyin, hadithi ambayo ni mashhur baina watu usul. Mithaluhu hadithu rufi'a an ummati al-khata wan-nisyan wa mastukrihu alayhi, hadithi inayosema kwamba pameondoshwa kutoka kwenye umati wangu al-khata, kukosea. Kwa maana mtu akikosea jambo amefanya akakosea hapati dhambi. Wanisyan kadhalika na kusahau, wamastukrihu alayhi, na yale ambayo wametezwa nguvu. Hadith sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Ya tano ni mashhuru baina an-nuhat, ni hadithi ambazo mashhuru mbele ya wanawachuoni, baina wanawachuoni wa nahwu. Mithalu hadithu ni'mal abdu Suhaib law lam yakhaf Allah lam ya'sih, wal hadith la asla lah, wal hadith la asla lah.
السادس ya sita, mashhur baina al-amma, ni hadithi mashhur baina al-amma, yani mashhur kwa watu wote. Mithalu hadithu al-ajalatu min ash-shaytan, kwa maana haraka inatokana na shaytan. Akhrajahu at-Tirmidhi wa hasanahu. Naam, naktafi bihadha al-qadr. Kwa leo tutaishia kwa kiasi hicho. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.